Na imani unamfahamu bidada ambaye anajulikana kwa jina la Aaliyah. Mwandishi wa habari, mtangazaji pia wa Wasafi FM, Wasafi Media, ambaye amekuwa ni bidada ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia ya habari, lakini kama tunavyojua kwamba aliwahi kuwa baby mama, kwa maana kwamba mpenzi wa mtu mzima Diamond Platnumz, na maisha yakaendelea. Sasa nitakupa story kidogo juu ya bidada Aaliyah. Kama unavyojua kwamba zamani walikuwa wanaishi pamoja na Zuchu, lakini pia walikuwa ni marafiki wa karibu sana kati ya Zuchu pamoja na bidada Aaliyah. Walikuwa wanaishi pamoja na mambo yao yalikuwa yanakwenda vizuri kila anapokwenda Zuchu, lakini pia Aaliyah yupo. Yaani urafiki ulikuwa ni wa karibu sana, lakini kipindi hicho Aaliyah alikuwa anaishi na mtu mzima Diamond, kwa maana kwamba walikuwa wapo kwenye mahusiano ya mapenzi, walikuwa wanaishi pamoja na mtu mzima Diamond, lakini pia walikuwa ni watu ambao wanapika na kupakua, na familia ya Diamond Platnumz ilikuwa inamkubali sana Aaliyah, na wengi walidhani kwamba huenda Diamond anaweza kumuoa huyo bidada Aaliyah ambaye ni mfanyakazi pia wa Wasafi FM. Sasa mambo yakaenda ndivyo sivyo, mambo yakaenda ndivyo sivyo, mambo yakaenda vile ambavyo haikupaswa kuwa. Sasa meza ikapinduka, Zuchu akaenda kumchukua Diamond Platnumz. Unaweza ukaona namna gani ambavyo Zuchu na Aaliyah walivyokuwa marafiki, alafu baadaye Zuchu anakwenda kumchukua Diamond na Aaliyah anapigwa chini, huenda lakini haijawa rasmi kwamba Aaliyah na Diamond wameachana, huenda pia waanditi chini chini, kitu ambacho kilipelekea kati ya Zuchu na Aaliyah kuweza kutengana, lakini pia hata Aaliyah pia kuweza kuondoka pale Wasafi Media, lakini pia akahama mpaka Dar es Salaam na kuweza kuhama katika hicho kituo cha habari cha Wasafi Media. Unaweza kuona namna gani ambavyo mapenzi yalivyokuwa na nguvu, mapenzi yalivyokuwa na motisha fulani hivi ambazo wakati mwingine zinaweza kubadilisha mpaka focus ya maisha yako. Unaona Aaliyah alikuwa pale Wasafi Media na alikuwa anaishi na mtu mzima Diamond, lakini pia walikuwa ni marafiki na bidada Zuchu, lakini baadaye ikaja ikatokea vice versa, Zuchu ambaye ni rafiki yake akaenda kuchukuliwa na Diamond na urafiki kati yake na Aaliyah ukafa, na Aaliyah akaweza kuondoka WCB, kwa maana kwamba Wasafi Media. Kwa hiyo amepoteza focus ya maisha, lakini pia mpaka kazi kapoteza mume, kapoteza mpaka kazi. Na wengi walikuwa wanamhusisha kwamba ni binti ambaye alikuwa anapendwa sana na familia ya mtu mzima Diamond Platnumz. Namzungumzia Mama Dangote pamoja na bidada Esma Platnumz, kitu ambacho kilikuwa kinazua maswali mengi kwamba huenda ndio bidada ambaye atakuja kuolewa na mtu mzima Diamond. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinavyoendelea, lakini pia ni vitu ambavyo vilivyotokea. Lakini Aaliyah mambo yakarudi kwa vizuri, aliweza kurudi akaendelea na kazi pale Wasafi, na alienda kupumzika tu kidogo, ndicho ambacho alichokisema, na hivyo mambo yaliweza kuendelea baadaye baada ya kuweza kurejea kuweza kuanza kufanya kazi. Na wengi walidhani kwamba ameondoka kwa sababu ya hicho, kuweza kunyang'anywa mume, kuweza kunyang'anywa mwanaume, kwa maana kwamba Diamond Platnumz, lakini yeye alikuja akasema hapana, alianza kwenda kupumzika na maisha yake yanaendelea kama ilivyo kawaida ndani ya Wasafi Media. Sasa imeonekana Aaliyah akiwa anamfanyia interview bidada Zuchu mara baada ya kukaa kimya, mara baada ya kuwa hawako pamoja kwa muda mrefu. Sasa imeonekana akiwa anafanyiwa interview na bidada Aaliyah, na kitu ambacho alikuwa anaulizwa ni kuhusiana na jinsi ambavyo amejiandaa kuelekea hizo tuzo za Trace Music Award ambazo zitafanyika visiwani Zanzibar. Alionyesha namna gani ambavyo alivyojiandaa, lakini pia namna gani ambavyo anaandaa kwenda huenda kuchukua hizo tuzo. Na bidada Zuchu alijibu vizuri sana, anasema kwamba akichukua ni sawa, asipochukua ni sawa, akiwa tu ametajwa kama hivyo kwamba ni miongoni mwa watu ambao watakwenda kuwania tuzo, basi kwake yeye ni heshima. Kwa hiyo kumekuwa na maswali mengi sana, je, urafiki wao umerejea Aaliyah pamoja na bidada Zuchu, lakini pia au ni kazi tu ambayo imewakutanisha? Unajua wakati mwingine kazi hakuna namna unamchukia nani, lakini pia uendane na nani. Inapokuja swala la kufanya kazi, basi lazima ufanye kazi, haijalishi uwezi kuongea na fulani, lakini pia uwezi kwenda kwa fulani. Unapoagizwa kufanya kazi na taasisi yako, ofisi yako, hakuna namna, inabidi utimize. Ndicho ambacho huenda Aaliyah amekifanya. Lakini kwenye ile interview imeonekana kwamba ni watu ambao wako fresh, wako poa, wanachekiana, lakini pia wana conversation nzuri ambayo inaonyesha kwamba namna gani ambavyo kuna vitu ambavyo viko sawa miongoni mwao na hakuna changamoto kama vile ambavyo wengi wanadhani kwamba huenda Aaliyah pamoja na bidada Zuchu kuna changamoto katikati yao, lakini wenyewe wanaonyesha namna gani ambavyo wako poa, lakini pia nyuso zao zilivyokuwa na bashasha tofauti na vile ambavyo watu wengi wanadhani kwamba huenda vile ambavyo Zuchu alimchukua mtu mzima Diamond Platnumz, basi yeye na Aaliyah hawawezi semeshana, yeye na Aaliyah hawawezi kuwa pamoja, na kwa sababu hiyo ya kuweza kumchukulia mwanaume wake ambaye ni mtu mzima Diamond Platnumz. Comment zimekuwa ni nyingi sana mara baada ya kuweza kuona kwa mara nyingine Zuchu pamoja na Aaliyah wakiwa pamoja, mara baada ya kuweza kumuona Aaliyah akiwa anamfanyia dada Zuchu interview tena akiwa na mic, lakini pia akiwa ndani ya chombo cha Wasafi Media, kitu ambacho kilisemekana kwamba ameondoka kwa sababu ya Zuchu kumchukulia mume, lakini baadaye akaweza kurejea na kusema kwamba hapana kuweza kuondoka, bali alikuwa kupumzika kwa muda, kwa sababu wakati mwingine unajua ukiwa unafanya kazi muda mrefu Nahitaji kuweza kupata muda wa kwenda kupumzika, kuweza kurefresh akili ili ukirejea uje kuanza kazi kwa nguvu zaidi. Sasa comment zilikuwa ni nyingi sana, nakwenda kusoma baadhi ya comments tuweze kujua watu wameweza kuzungumza nini juu ya hichi ambacho kilichoonekana kati ya Aliyah pamoja na Zuchu kuweza kusimama pamoja na kuweza kufanyiana interview ambayo imekwenda mjini kwa namna moja ama nyingine. Yaani mke mwenza anakufanyia interview. Guess what? Namna gani ambavyo alivyokuwa anajisikia Aliyah, hata kama ni wewe unaenda kwenda kumfanyia interview ambaye ni mke mwenza wako, mtu ambaye amekuchukulia mwanaume, unajisikiaje? Kwa hiyo comments zilikuwa ni nyingi sana, nitakwenda kusoma baadhi ya comments tuweze kujua watu pia wameweza kuzungumza nini mara baada ya kuweza kumuona Aliyah pamoja na mtu mzima Zuchu akiwa wako pamoja na wanafanyiana interview. Anasema kwamba jamani, nimefurahi kuweza kuona kwa mara nyingine, manake maneno yalikuwa ni mengi sana kwamba mmegombana lakini pia hampatani, lakini nimefurahi kuweza kuona mnasemeshana lakini pia mna furaha kwa pamoja. Wanasema kwamba Zuchu na Aliyah ni paka na chui, ni watu ambao wamechukuliana wame, na mimi sina imani kama Diamond amemwacha Aliyah, huenda bado anaishi kwa Aliyah. Huyu mwingine anasema kwamba sikuwahi tegemea kama mtakuja kusimama tena kwa mara nyingine kama hivyo ambavyo mmefanya, big up, lakini mmeweza kutoa funzo kwa watu wengine pia, mapenzi yasiyogombanisha, lakini mkaacha pia kufanya kazi kwa pamoja. Mwingine anasema kwamba jamani, Zuchu wewe ndio mchokozi kwa Aliyah. Aliyah ni mtu ambaye alikuwa anaishi na Diamond toka zamani, lakini ukaja ukamchukua Diamond. Kwa hiyo hata kama ni mimi ningechukia kama vile ambavyo alivyochukia yeye. Mwingine anasema kwamba huyu dada kumbe alirejea Wasafi, mimi nadhani aliondoka Wasafi kwa sababu ya kuweza kuchukuliwa mume na bidada Zuchu. Hongera Zuchu kwa kuweza kumzidi kete Aliyah. Ndio hivyo, wanawake wengine pia mjifunze, pindi ambapo unapoleta mchezo mwanaume wako anachukuliwa na mwanamke mwingine. Anasema kwamba kongore kwenu kwa kuweza kupatana, tofauti zenu mmeweza kuzimaliza. Nimefurahi kuweza kuona kwa pamoja kwa mara nyingine tena kama vile ambavyo ilivyokuwa zamani. Wanasema kwamba Zuchu na Aliyah, mimi nilizania nyinyi hamwezi patana maisha yenu yote kwa sababu mmechukulia na wame, lakini nimefurahi kuweza kuwaona pamoja. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuziandika mara baada ya kuweza kumuona Aliyah pamoja na bidada Zuchu, mtu ambaye tunasema kwamba ni mtu na mke mwenza, mtu ambaye alimchukulia bwana mwenzie. Na watu wanasema kwamba huenda Diamond hajaondoka bado kwa Aliyah, huenda bado anaishi naye Aliyah na maisha yanaendelea kama ilivyo kawaida. So unajua Diamond alisema kwamba mwanaume anaweza kaishi na mwanamke zaidi ya mmoja na bado mambo yakaenda vizuri, tofauti na vile ambavyo mwanamke anaweza kaishi na mwanaume zaidi ya mmoja, ni rahisi kuweza kugundulika. So, kwa huenda mtu mzima Diamond anaweza kawa anaishi na Aliyah, lakini pia anaweza kawa anaishi na bidada Zuchu, alafu maisha yanakwenda. Tusisiri tu, na inawezekana, au sio? Drop comment yako hapo chini baada ya kumuona Aliyah pamoja na bidada Zuchu akiwa kwa pamoja, lakini pia unatazamaje haya maisha ya Aliyah pamoja na bidada Zuchu? Huenda ni unafiki ndani yake au kazi ndio ambayo imewafanya kukutana kwa mara nyingine. Maana yake kazi pia huenda ndio imefanya wabondi wa connect, kitu ambacho kimezua magumzo na maswali mengi juu ya hichi ambacho kinachoendelea, lakini pia mara baada ya kuweza kuwaona wawili hao wakiwa pamoja, lakini pia Aliyah akiwa anamfanyia bidada Zuchu interview. Drop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kushare ili wengine pia wa kwanza kuwa wanapata taarifa zetu. Marjo TV, sehemu ambapo unapata taarifa za masupastar nyumbani Tanzania na nje mipaka ya Tanzania.